Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na sakata zima la usajili limeendelea kugonga vichwa katika magazeti mbalimbali, lakini limeenda zaidi katika milango ya timu ambazo zimekuwa zina ushindani mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hapa nikiwa naizungumzia Simba pamoja na Yanga. Vikosi vyote viwili vimeendelea kujiinua vyema kwa kuweza kuwaacha wachezaji ambao wanaamini walikuwa ndani ya vikosi, lakini wanahitaji kupata wachezaji ambao watakuwa ni bora zaidi kusudi kuweza kuongeza nguvu na makali katika vikosi vyao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 23/24, lakini pia kwa upande wa kombe la shirikisho na pengine Simba wakiwa wanaangalia zaidi kwa upande wa Super Cup ambapo wameamini na kwa wameaminiwa na kupata nafasi ya kushiriki. Victorien Adebayor, mchezaji ambaye alikuwa anakitumikia klabu ya FC Berkane ambayo iko nchini Morocco, ambayo alikuwa akichezea Tuisila Kisinda kwa msimu uliopita, imeweza kukubaliana na kuachana na mchezaji wao Victorien Adebayor ambaye alikuwa ni winga na kuweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Victorien Adebayor ameweka wazi kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa mwaka mmoja na kikosi hichi ambacho kimeweza kumchukua kutoka katika timu yake FC Berkane. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye ana miaka 26 mpaka sasa, ni raia wa Niger, lakini pia amekuwa akionyesha uwezo wake katika uwanja tunasema, kwa maana tumeangalia kipindi amekuja na Niger, lakini pia alivyokuwa na FC Berkane alikuwa ni mchezaji ambaye bado uwezo wake ulikuwa ni mkubwa, na pengine huenda ndio kitu ambacho kimewavutia zaidi Wekundu wa Msimbazi kuhitaji kutafuta saini yake na kuweza kumdondosha katika kikosi chao kusudi aweze kutia nguvu kwa upande wa winga right, ambapo atakuwa akisaidiana na wachezaji wengine kuhakikisha wanazitafuta alama tatu, lakini pengine na kutafuta mataji ambayo Simba wameyakosa kwa muda mrefu, na sasa wanasema ni wasaa na wakati mzuri wa wao kuhakikisha wanatafuta makombe ambayo wamekuwa wakiyapoteza. Victorien Adebayor ameweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kupitia usajili wa dirisha kubwa, na ameweka wazi namna gani amefurahishwa, lakini pia amevutiwa zaidi kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kulingana au ukiangalia tunasema uzoefu waliokuwepo nao katika michuano mbalimbali, lakini pia uzoefu waliokuwepo nao katika kuhakikisha wanatafuta watu wakubwa, na imekuwa na ni timu ambayo imekuwa inawapatia fursa wachezaji wake kuhakikisha wanaenda katika viwanja vya mbali. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba amefurahishwa zaidi na usajili huu ambao umefanyika. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand. Until next time, bye bye, nikutakia wakati mwema na wakati mwingine wa vipindi vinavyoendelea.